Na tunapomalizia mwaka, kuna ujumbe Mungu amenisaidia ambao watu wengi tukienda vijijini tukimalizia mwaka ambao utakuwa ana our national anthem ambao unaitwa I am of another kind. Mimi si kama wao. Kuna mtu leo nataka nikuambie, licha ya kuzaliwa pamoja na your brothers and sisters, you are different from them. Why? You have an assignment. You are different from to them. And today, kuna mtu nataka uamini that you are different from them. You are of another kind. Let us go to the book of Luke chapter 1 verse 57. Tukiteremka chini tupate neno la siku ya leo. Inasema hivi, Luke chapter 1 verses 57 inasema, when it was time for Elizabeth to have her child, her baby, she gave birth to a son, and her neighbors and relatives heard that the Lord had shown great mercy and shared her joy. On the eighth day they came to circumcise the child, and they were going to name him after his father Zechariah. But his mother spoke and said, no, she shall be called John. They said to her, there is no one among your relatives who has that name. And then they made signs to his father to find out or like to name the child. And he answered, he asked for a writing tablet to everyone's astonishment. He wrote, his name is John. Immediately his mouth was open and his tongue was loose, and began to speak, praising God. The neighbors were all filled with awe, and throughout the hill country of Judea, people were talking about these things. Everyone who heard about this message, about this was wondered about it, asking, then what then this child gonna be? For the Lord's hand is with him. Father, we thank you for thy word. Use it to speak unto us and bless us through it in Jesus' mighty name. Sema amina. Maandiko inasema mtoto anaitwa John the Baptist. Wakati anapozaliwa, Biblia inasema baada ya yeye kuzaliwa, watu wa familia siku ya 8, watu wa kijiji, watu wa familia, relatives wote wakaja wakiimba nyimbo ili waweze kucircumcise John the Baptist na tena wampatie jina. Na Biblia inasema walikuja wakiwa na jina tayari ambalo walikuwa wamepanga kumpatia mtoto, ambalo ni jina la baba yake, anaitwa Zekaria. Na maandiko inasema wanapoitisha mtoto ili wampatie jina la Zekaria, mama ya John the Baptist akasema hapana, hataitwa John, hataitwa Zekaria, jina lake ataitwa John. Wale watu wa relatives wazee wakamwangalia mama wakamwambia, wewe unatuchanganya, hakuna mtu ako na jina kama hilo kwenye hii familia. Mama wakaenda kwa baba ya John the Baptist, Zekaria, ambaye alikuwa dumb, hawezi ongea. Wakamuuliza, unataka mtoto aitwe nani? Akaitisha pahala pa kuandika na akaandika, akasema, akaandika jina akisema jina lake ni John. Watu wakashangaa, wakauliza, huyu ni mtoto wa aina gani? Kwani maisha yake yatakuwa namna gani? Yani nataka turudi kwenye ile message ya mama ya John, Elizabeth. Akawaambia, no, he shall not be called Zechariah, his name shall be John. Maana my child is of another kind. Kwa nini aseme hataitwa kama Zekaria? Alikuwa anamaanisha jambo hili, huyu mtoto atakuwa tofauti na the pattern of the family. Hii jamii ya kina Zekaria ni ya utasa, watu mechelewa sana kupata mtoto, na tukimuita jina la Zekaria tutakuwa tunamuunganisha na hiyo pattern ya barrenness, tutamuunganisha na pattern ya delay. Mama akasema, his name shall not be Zechariah, his name shall be John. Akasema, not so, he is of another kind. Nimetumwa na Roho wa Bwana nije nihubirie mtu Sunday ya leo, nikuambie you are of another kind. You are not supposed to be like the rest of them. You are supposed to be the best of them.
You are not supposed to be like the family members. The essence of salvation, wokovu, essence of salvation is to make us different. Hallelujah. What is being born again? Being born again, it is the correction of the defect of the natural birth. Tunapozaliwa mara ya pili, kuzaliwa mara ya pili inakuwa ni kurekebisha makosa yaliyotendeka katika jamii. Unabadilishwa, unakosa kufanana na wao, unakuwa wa utofauti. Hallelujah. Essence ya kuokoka, haukuokoka tu semage Bwana asifiwe. To be born again, it is correction of the errors of the family. It is correction of defect of the natural birth. Kuna watu tulizaliwa kwenye familia ya watu poor, ya watu ambao hawaolewi. Sasa Mungu anapokuokoa, baada ya kuokoka, you are not supposed to be like the rest of them. You are supposed to be the best of them. May I announce this Sunday service. Tutakapofika Christmas, kuna watu tukienda Christmas hii, tutaenda tutawaambia, wakikuita our brother, wakituita our sister, tutawaambia yes, I am your sister, but I am also your destiny helper. I am changed. I am not like one of you. You are not supposed to be like the rest of them. You are supposed to be the best of them. Ndio maana za mtu mama anaitwa Elizabeth akaambia wale wazee wamekuja kuname mtoto, akawaambia huyu mtoto hataitwa Zekaria, nimekataa. Kuna watu tutasimama na tutatangaza, I am not like one of them. Oh my God, ninakataa kuwa like one of them, because before I was woven in my mother's womb, God knew me. Ndio maana kuna watu wanaambiwa hauwezi kuolewa kabla ya your sister hajaolewa. Unastahili kuambia mzazi, umwambie Biblia inasema kabla sijaumbwa ndani ya tumbo yako dada ama mama, ujue Mungu hakusema either I'm firstborn or lastborn. Ndio maana hata kwenye Bible wale ambao walikuwa kama lastborn ndio walibeba baraka ya familia. David alikuwa ni kama David alikuwa kama last born in the order of the family line. Na wazazi vile wakati kunakuja Nabii Samuel ili aweze kuanoint one of the sons of Jesse ili afanyike mfalme, yeye aliangalia order ya familia, akaleta first born, akaleta second born. Mungu akasema I have rejected them. Ni kwa sababu there is one of them who is not like them. He gonna be the best of them. Today I prophesy that you will not be like one of them. You gonna be the best of them. Kuna watu tukifika hii Christmas nyumbani tutawaambia, I am not just your brother, I am your destiny helper. Through me, the story of our family will change in Jesus' mighty name. Hallelujah. Kuna watu mumeketi kwenye ibada na ni kupitia wewe hadithi ya familia yenu itabadilika. That is why you are born again. To be born again is a correction, oh my God, of the defects of birth. Ulizaliwa kwenye familia ambayo kwenye hiyo damu, oh my God, kwenye hiyo damu ya hiyo familia hakuna mtu anainuanga kichwa. Sasa ndio maana you are born again to correct that error, that through you there shall be a beginning of a rising in that family. Ni kwa nini mama huyu anaitwa Elizabeth anawaambia ya kwamba, anaambia wale watu not so? Alikataa kunyamaza. Let me tell you, the first demon, the first devil that you fight, it is the devil of the family. It is the devil that keeps people down in your family. Ndio maana Elizabeth anaangalia wale watu wa familia wamekuja na kisu watahirishe mtoto, na wamekuja na jina, Waambia tahirisheni mtoto, lakini mimi ninakataa hili jina la Zekaria, the family demon, the family devil ambayo imefanya watu kuwa barren. Mtoto wangu akiitwa Zekaria atakuwa arrested by that evil spirit. Akasema hapana. Namba 2, kwa nini anasema ya kwamba, haleluya, ya kwamba huyu mtoto hataitwa vile mnavyosema, atapewa jina lingine. Haleluya. Ni kwa sababu Elizabeth alielewa kuhusu kitu kinaitwa spiritual umbilical. Kuna kitovu, kuna a spiritual umbilical. Mtoto akizaliwa anazaliwa na umbilical ambao hukatwa na daktari, ambao hukatwa na wale wanasaidia mtoto kuzaliwa. Na ile umbilical, kazi ya ile umbilical ni kusababisha mtoto akule kutoka kwa mama. Kile mama anakula kikiingia kwenye blood system kupitia that umbilical, mtoto anakula. Kama vile mtoto hukula akiwa ndani ya nyumba, ndani ya tumbo ya mama yake, hakuli na mdomo, hakunywi na mdomo, anakunywa na umbilical. Hivyo ndivyo kuna a spiritual umbilical, a spiritual umbilical. Na watu wengi baada ya kuokoka, that spiritual umbilical haijawahi katwa, hawajaijitenganisha na hiyo spiritual umbilical ambayo inasababisha every person in that family to suffer. When you get born again, ndio maana nimesema to be born again is a correction of the defect of natural birth. Tunapookoka kuna kitu kinatendeka, tunatenganishwa kirohoni, tunatenganishwa kirohoni ya kwamba what causes people to die early in the family, you are separated. Ndio maana Elizabeth anasema huyu mtoto wangu hataitwa hivyo, he is of a different kind. Ninataka nikate spiritual umbilical inayoconnect kila mtu kwenye hii familia na suffering, inayoconnect kila mtu kwenye hii familia na shida fulani katika familia yenu. Angalia, kuna watu wanadelay kuolewa, kuna watu wanadelay kufanikiwa, watu hawajengi. Ni kwa sababu there is a spiritual and unseen placenta ambao ni umbilical inayounganisha watu na frustrations, inaunganisha kila mtu aliyezaliwa kwenye hiyo familia. Kuna limitation. Today in the mighty name of Jesus, we are cutting that spiritual umbilical. Limitations of your family shall not be your portion. Ndio maana tunapoenda Christmas, oh my God, wakiangalia watoto wako wataangalia waseme huyu anakaa kana kwamba anafanana na babu yake, ana tabia za babu yake. Unawaambia hapana, my children, they are of a different kind. They cannot suffer, they cannot be like the rest of the members of the family. My children gonna be the best of them. Kuna kitu kinasababishaga watu, kama mama yako ako ama familia, watu wako na BP, watu wako na blood sugar. Unakuta hata kama umeokoka, unakuta ile ugonjwa iliyo kwenye familia bado itakufuata. Hata uende Ulaya itakufuata. Kwa nini? Kuna a spiritual umbilical inayoconnect watu. Ukiangalia, semanga hivi, ukiangalia watu kwenye familia wanafanana. Unafanana either na mama yako, unafanana na baba yako, unafanana uso na mtu. Ukifanana uso na mtu, kuna mambo mengine mnafanana spiritually. Man is a spirit living in a body and as a soul. Kuna watu, the disease of your father, ukikataa kukata the spiritual umbilical, it will be your disease. Lakini nimetumwa na Jehovah kama a spiritual midwife. Today we are cutting. I am disconnecting you with that family lineage, the pattern of the family, ya kwamba watu hawaolewi, wewe utakuwa wa kwanza kuolewa, kwa sababu leo tunakutenganisha na that umbilical. Elizabeth anawaambia pana, na kwanza anakumbuka, nyinyi ndio mliniita tasa, nyinyi ndio mlikuwa mnanichekelea, lakini Mungu ametenda. You want to come and explain my miracle. Ye akajua ya kwamba a Closed mouth is a closed destiny. Nitasimama nitangaze, my child is of a different kind. Today nimekuja kutangaza you are of a different kind. Kama wanakufanga premature death, you are of a different kind. Kama huko umeolewa, hakuna mtu anasimamisha ndoa, you are of a different kind. It shall not be so. Hallelujah. Tutakapoenda Christmas, oh my God, kuna watu tutawaambia, yes, we are from the same mother's womb. Yes, tulikuwa classmate, but destiny has separated us. I cannot be like you. Oh my God, oh my God. Kuna mtu leo hii Christmas tukienda kijijini, ninakutuma na prophetic message that you can never be like one of them. You're gonna be the best of them. Juzi kuna brother alikuwa ananiambia mashamba yakigariwa kwao, kuna baba moja kukatengenezwa barabara, ikasemekana hiyo ndio barabara ya watu wakitaka kuingia kwenye hizo familia watakuwa wanaingia. Lakini baba yao mmoja wakati watu wa surveyor walipokuwa wanatengeneza wanakata, wakasema hii ndio njia. Kunaye alikuwa anajenga, akajaribu kuambiwa hii ni barabara ya kuingia hata magari, akacheka sana, akasema oh, hapa hakuna mtu anaweza, hii familia sioni kama kuna mtu anaweza nunua jenga gari, anaweza nunua gari. Nitajenga, ile siku kutanunuliwa gari nitabomoa nyumba hii. Oh my God, aliwaona masikini. Brother moja akaokoka, akakata the spiritual umbilical ya umasikini. Akiwa Nairobi akaambia baba yake, daddy, nimenunua gari. Baba yake akamwambia, ninataka uilete nyumbani. Oh my God, na akaambiwa ilete next month. Next month ilipofika, jamaa akajiandaa kwenda nyumbani. Baba yake akamwambia, my son, ngojea kidogo, kuna kitu tunashughulikia. Akauliza ni nini kinaendelea, na nilisema nikuje uone gari. Akaambiwa babu yenu yule mdogo alikuwa amesema amejenga kwa barabara, maana hakuna gari itakawahi kuja, atabomoa ile siku kutakuja gari. Akaambiwa tunabomoa nyumba ili upitishie gari yako pale, because you umechange the pattern of the family. My God, my God, I speak that blessing upon your life. Wanasemanga huku hakuna mtu anaolewa, kupitia wewe kutafanyika harusi pale. Oh my God, imagine aliambiwa gojea kidogo, maana kuna barabara ya kuingia nyumbani na kuna nyumba ilisemekana itabomolewa ile siku kutakuja gari, na ilikuwa nyumba ya 50 years old, ikawekwa chini. Alipokuwa anapitia pale akapata revelation. Today I am trampling over the devil of the family iliyosema hakuna gari itawaingia hapa. Ndio maana Elizabeth akasema, John, huyu mtoto wangu hataitwa Zekaria, ataitwa John, because he will be different from everyone else in the family. I prophesy you gonna be different in Jesus' mighty name. Kama wengine hawaendi mbali, wewe ndio utakuwa wa kwenda mbali. Kama hakuna mtu ameshawaingia ndege akaenda mbali, wewe na jamii yako, I prophesy you are of a different kind. You will go far. Hey. Wanauliza nini mnafanya? Wanauliza mnaongeanga namna gani? Mbona mnakuja na gari Christmas? Because we are of a different kind. Baada ya kuokoka tulifanyika of a different kind. We will drive. Unajua kuna watu wamekugojea ushago. Hallelujah. Maana walijua wewe ni wa kuhurika, walijua mambo yako yameenda vibaya. Na kuombea hii Christmas ukienda, pitia saruni nzuri. Oh my God, mtakapokuwa mnapika huko kitchen, hey, ukijifunga leso, ninaona wakikuuliza na wakikuambia Nairobi Thika imekukubali, waambie no, it is only that I am of a different kind. I am not supposed to suffer like everyone else in the family.
Kuwa na ufunuo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Elizabeth alikuwa amefahamu ya kwamba huyu mtoto ambaye tumepewa in our old age. Do you know John the Baptist was not a product of biology? Maana John the Baptist anazaliwa na a very old man. And his mother is also very old. Amepita menopause. She does not produce eggs. Na huyo mama mzee soso amepata mimba. Ndiyo maana Elizabeth alikuwa na ufunuo. Alijua huyu mtoto nimepata, si mbegu ya mume wangu tu imeniweka nguo, imeniweka mimba. Mkono wa Jehova ako hapa, na huyu mtoto ako na assignment. Na Elizabeth ninaona akifahamu ya kwamba every time God wants to do a great thing with one's life, anamseparate. Ndio maana Abraham anakutana na Mungu, anamwambia, I want to bless you. I want to make you great. All the families of the earth shall be blessed through you. But on one condition, separate yourself. Because you cannot be what I am. I want to make you when you are like the rest of them. Separate yourself. Na ndiposa kuna watu unaona Mungu amekutenga. Hawakupendi wale watu, wanakusema sema, wacha wakuseme. The reason how they don't embrace you, God is in the business of separating you because you have a divine assignment. Unajua kuna watu wanatuongea vibaya kwa sababu tumeokoka. Inaweza kuwa wewe haupendwi sana kwa sababu umeokoka. Every time Mungu ako na a great agenda na mtu, anakuseparate, anakutenga. Na kuna watu wamekutenga. Ukienda sikukuu wanakutenga. Oh my God. Lakini nimekuja nikuambie usiogope kwa sababu umetengwa. Ni kwa sababu uko mikononi mwa mfinyanzi. Sooner than later they will see. Hallelujah. Kuna kitu nimeandika kwenye Facebook. When a man who has nothing and know nothing follows a God who knows everything, sooner than later he will be known for something. Hallelujah. Mtu ambaye hana chochote anapomfuata Mungu ambaye akona vyote, mtu ambaye hajui chochote anapofuata Mungu anayejua yote, baadaye watu wanaanza kumjua kwa kitu fulani. Ninakutabiria, people are about to know you for something. Oh my God, you have nothing, but you have followed the God who has everything. For soon and very soon, watu watakutambua kwa kitu fulani. Take it in the mighty name of Jesus. May I prophesy, when we go to the village this East Christmas, people will know you for something. You followed God who knows everything. Ukitoka kijijini, you didn't know anything, but you came to church. You followed the God who knows everything. Hey, they will know you for something. Sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Hey, Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kuna kitu kimoja hata Yesu Kristo, ninashukuru Bwana, na kuna message. Siku moja Biblia inasema Yesu akihubiri kwenye sinagogi, kukakuja watu wakamwambia, Bwana Yesu, unaendelea na kuhubiri, your mother and your brothers are looking for you. Acha kuhubiri ukaongee na wao. Yesu akaangalia wale watu akawaambia, my brothers and my sisters ni hawa wanaosikiliza neno la Bwana. Watu wakashangaa amesema nini? Yesu Kristo alikuwa anajua kitu kimoja, ya kwamba kuna kitu kinaitangwa spiritual separation. When Jesus was in the flesh, alikuwa anaomba usiku na mchana. Ni kwa nini Yesu aombe namna hii akiwa kwenye mwili? Alikuwa anajua kuna error, kuna defect in the lineage ya kule amezaliwa. Amezaliwa in the house, the tribe of the house of Judah. Nyumba ya Judah ilikuwa ina suffer from premature death. Oh my God, watoto wa Judah, El and Ur, walikufa mapema. Angalia nyumba ya Judah, Daudi ni wa nyumba ya Judah. Watoto wote wa Daudi walikufa premature death. Adonijah died prematurely. Absalom died prematurely. Kuna mtoto Daudi alikuwa amezaa na Bathsheba, akakufa kwa siku Saba. David, Jesus knew there is an error in the blood, and I am in the flesh. I have to deal with this error. Oh my God, kuna watu wanasema mhubiri, hapana. When we are born again, the word says that all things has passed away. Sikatai, there are things that has passed away, but there are things that we push away. There are things you don't just say, nilipookoka kila kitu kilipita, kila kitu kilipita, na unachelewa na kuolewa. There are things, yes, all things has passed away, but there are things that we push away. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Mbona alale akiomba? Alikuwa anajua niko kwenye mwili. Na huu mwili uli kwenye dunia, huu mwili nisipodeal na vitu fulani, nisipodeal na that spiritual umbilical, itaniconnect na the errors of the Joseph's family, and I am not like one of them. Yesu akaambia wale watu, my brothers and sisters and my mother, ni hawa wanasikiliza neno la Bwana, wale hawakuelewa. Yesu alikuwa anaongea kuhusu spiritual separation. Hallelujah. Kuna watu, hebu nikuambie, if you don't deal with it, that spiritual umbilical itakuconnect na the errors of the family. Your mother didn't get married. Your grandmother alisumbukana na ndoa. That is a spiritual umbilical. Ina connect watu na that limitation. Today, in the mighty name of Jesus, we are going to cut that umbilical. And we are going to go, come, we're going to go out of this house tukitangaza, I am not like one of them, and I will not be like one of them. Tutakapoketi na cousins Christmas, tutawaangalia, tutawaambia next year a time like this, the story will be so different, because I am not supposed to be like the rest of you. I gonna be the best of you, because I am born again, and being born again is a correction of the defect of the natural birth. Kuna watu ile familia umezaliwa hakuna mtu anastahili kwenda mbali. Maagano zile ziko kwenye hiyo familia, waganga waliotembea kwenye hiyo familia, madhabahu zilizojengwa kule kabla hujazaliwa. Oh my God, when you get born again, nimesema kuokoka si kutoka kanisa ambao haisemi Bwana asifiwe na kuja kanisa inayosema Bwana asifiwe. Wokovu ni wa kubadilisha maisha ya mtu. Haleluya. Kama kwenu hakuna mtu ambaye anainuanga kichwa, wewe uwe wa kwanza kuinua kichwa na kwenda mbali. Hakuna limitation fulani, watu hawajengi, watu wanaishingi hivyo alafu wanaangamia. Watu kuna magonjwa ya familia ya kwamba lazima ukifika hospitali hata daktari huwa anauliza, je, kwenu kwenye familia kuna mtu aliye na ugonjwa kama huu? Kwa sababu hata science inajua kuna mambo ya kifamilia. Ndipo sasa tunapookoka tunafaa kutenganishwa na yale mambo ya kifamilia. Na nimesema tena, elewa, kuna kitovu spiritual umbilical ambao haionekanangi, ambao inatuunganisha. Kama vile mtoto akiwa ndani ya tumbo ya mama hakulangi na mdomo, anakulanga na hiyo umbilical, hiyo placenta, hicho kitovu. Na ndio maana kila mtu ako na hicho kitovu, maana hicho kitovu hiyo inakuambianga that was the mouth ulikuwa unakula naye siku moja. Na ndani ya ulimwengu wa roho, man is a spirit. Kuna kitovu kingine kirohoni ambacho hakijawahi katwa. Unamrukia Yesu, unaruka, unaruka, unasema ninaenda mbali. December next year wakati kama huu, baada ya 1 year, kwa sababu the spiritual umbilical is not, you are not detached, haujatenganishwa na that thing, bado unajikuta you are still limited like any member of that family. Today it shall not be so in the mighty name of Jesus. You are not, you are of a different kind. Watoto wako ukiwaangalia, they are of a different kind. Wanaweza kosa kuongea kizungu kama wa your brother. Wanaweza kosa kuongea Kijerumani Watoto wa your sister, lakini unapowawekelea mikono watangazie you are of a different kind. Leo ninakutuma kama Elizabeth wa Zekaria, uende ukaambie watoto wako na utangaze, my children, they are of a different kind. Ukule umeolewa, unaambiwango watoto wote wa kiume wanapitianga jambo fulani. Oh my God, your child is of a different kind. You are holy, Jesus. Holy. You are holy. Kings, Lord of Lords.
You are holy,
Holy, holy Jesus. Holy. You are holy. King of kings, Lord of lords, I worship you. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji wetu. Wengine wanatuangalia wakiwa mbali, wengine ni kwenye runinga zao. Baba, ninasimama kama Elizabeth ambaye alisimama akatangaza, it shall not be so. Ninatangazia mtazamaji wangu na maisha yake ya kwamba that spiritual umbilical inayomuunganisha na mateso, inayomuunganisha na the limitations of the family, that spiritual umbilical is cut now. You cannot be like one of them anymore. You cannot remain like the rest of them. You're gonna be the best of them. Ninakutangazia hata ukienda kijijini sikukuu, mtakapokuwa mmeketi pamoja mkikula na wao, the spiritual umbilical itakuwa imeondoka. Magonjwa ya familia hiyo haitakuwa sehemu yako. Kilio cha familia hiyo hakitakuwa sehemu yako, 'cause you are of a different kind from today. I declare you are blessed and not cursed. Hiyo laana ya familia yenu isikufuate. Hiyo laana ya machozi isikufuate. Na mwaka ujao iwe ni mwaka wa baraka maishani mwako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye unatutazama na pengine unasema, mhubiri, ningependa kupeana maisha yangu kwa Bwana Yesu, maisha yangu yabadilike. Nataka urudie nyuma yangu, sema, Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu zote. Nimeamini ya kwamba ulikufa msalabani na ukafufuka kwa ajili ya dhambi zangu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, na kuanzia leo nimeokoka. Nijaze na Roho Mtakatifu niweze kukutumikia siku zote za maisha yangu. Kama umeomba hilo ombi, jitafutie kanisa, ungana na watu wa Mungu, mtumikie Mungu, mpende Mungu na moyo wako wote, naye Mungu atakuonyesha upendo wake. Barikiwa sana. Sisi tuko Thika, estate inaitwa ya Kiganjo, corner 1, barabara ya kuelekea Catholic Church inaitwa ya Karen. Mungu akubariki sana unapoamua kututembelea. Tunakuanga na lunch hour services kuanzia Monday mpaka Friday saa 6:30 mpaka saa 8. Unaweza ungana na sisi na Mungu akubariki sana. Until next time, same hour, same station. God bless you so much. Amen.